Mungu alimuumba Adamu akampulizia pumzi ya uhai. Adamu alipotenda dhambi tulikufa wote. Ilitakiwa aje Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Sasa alipokuja kupitia kazi ya msalaba alituzaa mara ya pili. Yesu anatuumba mara ya pili. Sasa anapoondoka kanuni inatumika ile ile ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu alipomuumba mwanadamu kutoka kwenye udongo akampulizia pumzi ya uhai puani, huyu mwanadamu akawa nafsi hai. Haleluya. Kwa hiyo hata Yesu alipomaliza kazi, alipopaa, maana yake ni pumzi ya uzima wa milele. Maisha ulionayo hayo sio yakao, ni mafupi. Ulipo uzima ambao ulishuka kupitia Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekosti, uzima ulikuja ambao huu uzima tulionao tunakesha, au uzima ulionao unakesha, lakini ukimpata Yesu Kristo unaupata uzima wa milele. Pigia Yesu makofi na vigeregere.